So wewe si unanipenda?
Na.
Wewe si unanipenda mimi?
Nakupenda.
Unanipenda kabisa?
Nakupenda sana mama.
Sasa nataka uniambie ukweli, usinifiche chochote. Nataka uniambie kwa nini uliachana na mwanamke wako?
God have mercy upon us.
Na.
Nataka uniambie ukweli, kwa nini uliachana na mwanamke wako?
Ah, yule alikuwa mpumbavu baby. Aliamua kuniacha baada ya kugundua kwamba eti mimi ni mwathirika.
Kwa wewe ni mwathirika?
Na.
Wewe ni mwathirika.
Odi odi.
Karibu.
Asante mama.
Ah, shemeji karibu.
Ah, yani kwanza haina hata haja ya kunikaribisha. Hivi ninavyokuambia mume wako nimemkuta kule chini makaburini amemkumbatia hivi mwanamke.
Mume wangu mimi?
Na.
Mume wangu mimi?
Amemkumbatia hivi mwanamke hivi, sijui amemkumbatia kweli. Yaani kale kama mwanamke ni karembo, inaonyesha kabisa pale kuna kitu.
Juma huyu huyu?
Si Juma Jicho. Yaani ni muhuni yule. Sasa cha kukushauri achana naye, njoo kwangu. Juma ni muhuni Juma. Shemeji.
Saizi brother.
Na.
Bwana mimi nashukuru kwa ushauri uliomshauri mke wangu. Ni ushauri mzuri sana.
Kumbe mume wake alikuwepo. Habari za saizi dada?
Ah, salama.
Samani, naona huku nyuma kuna vumbi vumbi, sijui uliegamia ukuta.
Ah, kweli bwana.
Naona umeegamia ukuta mchafu dada.
God have mercy upon us.
Asante kakaangu.
Na.
Asante, nashukuru.
Naona umeegamia ukuta mchafu.
Wewe nini wewe? Wewe utakatifu umeanza lini? Wewe hiyo hayo mambo mema umeanza lini wewe kuwasaidia watu? Sisikize dada. Yaani huyu kaka kwanza ni mwizi la kwanza. Umeelewa? Sogea bana. Sogea bana. Wewe vipi wewe? Sasa dada nisikize. Ah, nishakuelewa.
Kaka, nitapigia simu polisi sasa hivi.
Dada naomba yaishe, yaishe, yaishe.
Wewe unanipenda mimi?
Nakupenda.
Unanipenda kabisa?
Nakupenda sana mama.
Sasa nataka uniambie ukweli, usinifiche chochote. Nataka uniambie kwa nini uliachana na mwanamke wako?
God have mercy upon us.
Na.
Nataka uniambie ukweli, kwa nini uliachana na mwanamke wako?
Ah, yule alikuwa mpumbavu baby. Aliamua kuniacha baada ya kugundua kwamba eti mimi ni mwathirika.
Kwa wewe ni mwathirika?
Na.
Wewe ni mwathirika.
Saguma ndugu yangu.
JaMwa vipi?
Safi.
Kama kawa. Umeadimika mwanangu, niambie.
Asa maisha ndugu yangu, maisha. Unakumbuka yule mtoto wa mzee Msisiri pale?
Yule pale bondeni?
Yule aliyeuzaga figo, alitoaga figo yake akaenda kuuza milioni 300.
Ah, mwana alipiga hela kinyama mwanangu.
Alipiga hela. Sasa na mimi nilivyoona yule jamaa amepiga hela, alivyouza figo yake, na mimi nikaanza kujitafuta figo moja moja. Natafuta mdogo mdogo figo moja moja kaka. Mpaka sasa hivi unavyoona humu kuna figo 50 kaka. Kwa hiyo nataka nikauze nipate hela. Ndio nimekuja kukuambia rafiki.
Huo utajiri JaMwa huo.
Nimekuja kukuambia rafiki yangu.
I want problems
Upo hapo kituo cha polisi?
Akitu.
Poa poa. Kuna mtu anakuja naye hapo. JaMwa.
Na.
Ina maana wewe unateka watu, unachukua figo zao, si ndio? Mimi ni raia mwema. Kwa hiyo nakupeleka mwenyewe polisi. JaMwa, figo 50.
Sasa
Unaona kata bibi yangu alipotea itakuwa ni wewe. Utajua twende twende.
Sasa polisi kufanya nini?
Hizi figo umezitoa wapi JaMwa? Umezitoa wapi figo hizi?
Si juhudi zangu mwenyewe kaka.
Juhudi zako mwenyewe, figo zimetoka wapi figo? Ina maana kafa mtu imepatikana figo. Twende bwana kituo cha polisi huko. Twende.
Kweli nilikuwa nawateka watu.